Hii ni Ayo TV na millardayo.com, naitwa Dana Ben. Leo tunakusogezea story ya Novatus, mzee ambaye anaingia kwenye orodha ya wapambanaji wanaostahili kuigwa baada ya mapambano yake kumgusa mkuu wa wilaya Muleba mhandisi Richard Luyango baada ya kukaribishwa kuzindua mradi uliogharimu bilioni 1.3. Kijana huyo anadai amepitia maisha magumu sana kwani alianza kufanya biashara ya kufuata samaki ziwani na kuuza kipindi anasoma shule ya msingi, na baada ya kuhitimu darasa la saba aliamua kuanza kufanya biashara ndogo ndogo kama vile kuuza soda na biskuti katika stendi kuu ya mabasi Muleba, ambapo amepambana bila kukata tamaa na leo anamiliki vitu vikubwa na amekuwa mfanyabiashara mkubwa mwenye miradi ya mabilioni. Mhandisi Luyango ameeleza msimamo wake juu ya kuwatetea wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga ili kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa uhuru ili nao siku moja wafikie ndoto zao kama Novatus.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitakiwa kuwepo mahala hapa, lakini amekuwa na udhuru kulingana na shughuli kuwa nyingi, ndiye akaniagiza nije hapa kwa niaba yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mwekezaji wetu, usije ukasema kwa nini mkuu wa mkoa hajafika. Kwa leo namwakilisha yeye kwa kazi hii muhimu. Nichukue nafasi kutoa pongezi sana kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa fursa kubwa kwa wafanyabiashara wote ngazi zote, kuanzia wale ndugu zetu wafanyabiashara wadogo. Ukisoma historia ya Bwana Martin Novatus Mzee, amezungumza kwenye taarifa yake kwamba yeye alianza kama mjasiriamali mdogo sana wa kuuza samaki akiwa mdogo, lakini akafanya biashara ya kufungua kioski huko kijijini Makaru mwaka 1992. Lakini kama mwaka 96 alihamia mjini Muleba na kuanza kuuza soda na biskuti kama unaona vijana wetu walioko stendi pale. Mimi siku moja nilikuta kuna watu walikuwa wanabugudhi wale vijana kwamba nyewe mnachafua hapa, mnafanya nini. Nikasema hapana, tuwaelekeze hao vijana. Wanachokifanya wanakijua. Wangekuwa wakijui wangefanya leo na kesho wakakimbia wakarudi maeneo mengine. Lakini ukiona wako hapa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa pili, kuna kitu wanakipata hao vijana, na ndio maana wanaendelea kuwepo. Lakini wanatoa huduma pia. Unaweza huduma yao usiyaone kwa sababu wewe hujasafiri kwenye basi. Unaweza ukawa ndani ya basi, basi huwezi kulazima lisimame ununue soda, uongo kweli? Lakini ikifika pale wala mtu shuki, vijana wako dirishani wanakupa soda yako, anapatamo 200, maisha yanaendelea. Kwa hiyo uwekezaji lazima uanze ukiwa mdogo. Kwa hiyo hawa wawekezaji wadogo lazima tuwathamini. Kwa historia hiyo, huyu Novatus Mzee leo tunazindua ukumbi wa bilioni 1 na milioni 300. Sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa nafasi ya kipekee lazima tumpongeze sana mwenzetu Martin Mzee kwa kazi kubwa aliyoonyesha Muleba. Mimi binafsi nafarijika Mheshimiwa Rais anaposema wawekezaji tusiwabugudhi, tuwape kipaumbele, tuwasaidie inapowezekana, ni pamoja na maeneo kama haya. Tunaipongeza serikali yetu kwa kuliona hili, kuwafanya wawekezaji wafanye kazi zao kwa amani na utulivu. Na kwa kweli nina imani mtu yote anayembuguzi mwekezaji kwenye nafasi zetu upande wa serikali, huyo mtu anakuwa hajipendi. Kwa hiyo tuendelee kujifunza hili la kuhakikisha wawekezaji tunawapa nguvu, tunawapa moli, tunawasaidia inapobidi ili waweze kuweka vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijana watakaokuja kuserebuka humu waserebuke na kujifunza pia. Ukiserebuka hapa upate na historia ya Bwana Novatus Mzee alivyoanza. Kuona vijana walioko kwenye maeneo haya ya kibiashara wasikate tamaa. Wao wanajua kwamba one day yes, Waswahili walikuwa wanasemaga kule kwamba kuna siku na mimi nitaweza nikajenga ukumbi kama wani wa Ndianga. Na hayo ndio matumaini ya serikali yetu ya awamu ya 5. Hata hawa wafanyabiashara wadogo ambao wanalipa 20,000, lengo letu si wakae na 20,000 20 kila mwaka. Katika mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, aanze kuwa mlipa kodi mkubwa, afungue duka kubwa. Baada ya miaka mitatu, minne, mitano, Aweke investment kama hizi. Ndio lengo la serikali, kuwafanya vijana wapende biashara, lakini tuwape nafasi pia ya kuweza kufanya biashara kuanzia ndogo, katikati na kuendelea. Na hiyo ndio inatufanya tuweze kuwa katika uchumi wa kati.